Kocha DABO afungashiwa virago. AHMED ALLY msemaji wa Simba amtetea. Azam FC imethibitisha kile kilichokuwa kinasemekana katika mitandao ya kijamii, na leo hii wametangaza rasmi kumwondoa kocha DABO na kuvunja benchi la ufundi la timu hiyo. Taarifa iliyotolewa na Azam FC leo Septemba 3 mwaka 2024 ikieleza kuwa uamuzi huo umechukuliwa baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili. Ilikuwa inasomeka: bodi ya wakurugenzi Azam FC na kocha DABO wamefikia makubaliano ya pande mbili kutoendelea na kufanya kazi pamoja kuanzia leo Septemba 3 mwaka 2024. DABO alihudumu kwenye klabu hii kwa kipindi cha mwaka mmoja na anaondoka na wasaidizi wake wa benchi la ufundi aliokuja nao. Klabu pamoja na wadau wake inapenda kumshukuru DABO kwa weledi na moyo wake wa kutokata tamaa katika kipindi chote alichokuwa nasi. Tunamtakia kila laheri huko aendako. Aidha, wakati bodi ikiwa kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya, programu za timu zitakuwa chini ya kocha wa timu za vijana, ilifafanua hiyo taarifa ya Azam FC. Na AHMED ALLY msemaji wa Simba akaja akakomenti akasema mmemuonea tu, na hii ndio comment ambayo imezua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii mara baada ya Azam FC kuachana na kocha DABO, na AHMED ALLY akavamiwa na mashabiki akiambiwa kwamba bado nyie naye mtamfukuza kocha, bado Yanga inakuja juu kushika nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, ambapo kwa hivi sasa Simba ikiwa imecheza michezo miwili ya ligi kuu ya NBC ikiwa imekusanya pointi 6 na idadi ya magoli 7, ndio wako kileleni.